Bunge la Kitaifa leo limeshindwa kujadili mswada wa kubuni miungano ya kisiasa baada ya naibu spika kulazimika kuahirisha hadi Jumatano asubuhi.
National Assembly Bill.
Hii ni baada ya mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie, ambaye anaegemea mrengo wa naibu rais William Ruto, kuhoji kuwa muda wa Wakenya kutoa maoni yao kuhusu mswada huo ulikuwa bado haujakamilika.
I am rising while I am in possession of a newspaper advert done by a committee of this House that was carried on the 7th of December, Mr. Speaker, inviting Kenyans to a process of public participation on the business that we are just about to undertake, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, the 21 days after 7th of December expire today at 5, Mr. Speaker.
Nayo kamati ya bunge kuhusu sheria ya haki JLAC haikuwasilisha ripoti ya mswada huo katika bunge kwa wakati ufaao. Mwenyekiti wa JLAC Muturi Kigano ametetea kamati hiyo akisema itafanya kila iwezalo ripoti hiyo iwe tayari ifikiapo kesho.
Notice for this evening's meeting has been duly given and circulated to everybody. And the substance of that meeting, the subject matter, is this debate.
Business appearing, it's true that we anticipated to start debate on the Political Parties Amendment Bill this evening, but it was subject to the committee laying the report.
Wakati huo huo, bunge 17 tayari wanataka mswada huo ufanyiwe marekebisho kabla ya kujadiliwa. Mswada huo umeongeza joto la kisiasa baina ya viongozi, huku wabunge wanaoegemea chama cha UDA wakiapa kuangusha hapo kesho.
We have received quite a number of notifications. 17 members have filed proposed amendments to this particular bill that is passed. So we obviously need some time, honorable members. So we have asked, based on that, I have been asked and I accede to the fact that we need to defer this matter.
Kumekuwa na tetesi kuwa mswada huo utasaidia muungano mpya unaoongozwa na kinara wa ODM wa Azimio la Umoja.
Now, and honorable members,
Mbali na mswada wa vyama, wabunge wanatarajiwa pia kujadili mswada wa huduma namba ambao tayari umeibua hisia mseto. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi amekashifu mswada huo akidai ni njama kuhadaa tume ya IEBC. Mudavadi amepinga mapendekezo mapya kuhusu huduma namba kutokana na uwezekano wa kutumika katika uchaguzi mkuu ujao. Giverson Maina, K24, Nairobi.